Of course, mimi ni Chwale, karibu kwenye eneo yangu na Salmini. Tupige naye story, atueleze namna ambavyo amejiandaa kuelekea katika pambano lake. Salmini Mizinga, Mizinga itatoka kwenye knockout ya mama tarehe 5 hapa hapa Magomeni City Mall. Salmini, tuko vizuri?
Ya, mimi niko zuri.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Mungu mpaka leo naendelea vizuri, nafanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo tutegemee ushindi. Yaani niko vizuri, niko vizuri. Mungu ndo anajua.
Naona umepoa.
Ya, wanasemaga nimepoa, kwa hiyo si unajua tena knockout ya mama, kwa hiyo mama lazima atuwakilishe kama hivi.
Lazima kwanza maandalizi yaanze nje ya uwanja.
Maandalizi, yani mpinzani unaanza kumpiga kwenye ndoto, alafu tunakuja kumpiga nje ya uwanja, alafu tunakuja kumpiga ndani ya uwanja.
Salmini, pambano la mwisho ulirejesha heshima Tanzania baada ya brother Abel Zugo kupoteza pambano lake, ukamkanda hapa mtu. Kuelekea pambano hili, kipi kimeongezeka na kipi cha tofauti ambacho umekiweka kama surprise Watanzania watakiona siku hiyo ya tarehe 5?
Siku hiyo tutegemee ngumi biriani. Nikisema ngumi biriani, yani ngumi nzuri. Yani ngumi biriani, yani anapigwa mtu jabu inaonekana, anapigwa mtu ambakati inaonekana, anapigwa mtu right hook inaonekana.
Yaani ngome biriani.
Yani tucheze ngumi burudani, mradi mtu ambaye akitoa kiingilio chake asije akaona da, bora tu nikikaa nje kuangalia kwenye skrini. Kwa niwaambie tu mashabiki zangu, ndugu zangu wa Tanzania, kwa mdogo wenu, ndugu yenu, nimejiandaa vizuri na kuwakilisha knockout ya mama. Lazima jina likue knockout ya mama, kwa jina ni kubwa, afu tumelichagua sisi wenyewe maboksa.
Kumbe mlichagua wenyewe.
Ya Bro Chino ndo alilichagua, yani knockout ya mama. Kwa hiyo tuangalie hii knockout ya mama inavyoenda kufanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa 10.
Tutegemea kuna KO.
KO inakuja. Kwa jinsi nilivyojiandaa KO inakuja. Japokuwa watu wanasema game ya Salmini ngumu, lakini
Wanatuahidi hapa.
hamna mkali zaidi ya mkali. Ila mkali atakutana na mkali. Kama yeye mkali na mimi mkali. Kwa mkali yeye au mkali mimi, tutakutana siku hiyo. Yeah.
Wakali mtakutana.
Wakali tutakutana. Kwa somo wangu yupo Salim Tango Messi wa ngumi.
Somo yako anajificha ficha huyo.
Hamna somo wangu hawezi kujificha. Kwanza somo oga muoga. Kwa sisi majina yetu siku zote sio oga oga. Akisema huu vipi lete, huu vipi lete. Kwa majina yetu sisi sio oga oga, afu tutegemee mchezo mzuri. Kwa niko na somo wangu, tunapeana sparring za mara kwa mara, tutegemee mchezo mzuri inshallah.
Kwa kifupi sisi ni watu wa burudani yani. Ni watu wa burudani Tanzania.
Yeah. Messi wa ngumi.
Majina ya S yote yote Mizinga huko.
Messi wa ngumi hapa Mizinga Dinyo wa ngumi.
Mizinga.
Jambo gani huwa unamwambia sana Salmini mazoezini?
Naambia kwamba afanye mara mbili ya vile ambavyo anacho. Yaani kama unakimbia mara moja utakuwa ukimbia zaidi ya mara tatu ili wewe mara mbili muongeze kile kilichokuwa nacho. Muhimu ni jitihada na kutokukata tamaa.
Comment yako wewe inakuwaje baada ya pambano lake kumalizika? Comment yako ya kwanza kumwambia, unamwambia?
Baada ya kumalizika, tusilewe sifa. Hapa bado hatujafika. Malengo yetu sio haya. Hii ni njia ya kufikia malengo. Hiyo ndio comment nimempa.
Messi, umekuwa na ups and down, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Tatizo nini?
Mimi ukisema naingia natoka, sidhani kama utakuwa upo sahihi, lakini mimi Mafia ni nyumbani. Yaani nikisema nyumbani nadhani waelewa. Kwa hiyo unatafuta maisha na kurudi nyumbani haimaanishi kwamba unaingia unatoka. Kujaribisha kupo. Nadhani unaniona mara nyingi za kampuni tofauti tofauti, sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Kwa hiyo mimi nacheza kampuni zote, mimi ni mfanyakazi huru. Kwa hiyo Mafia nipo nyumbani, na ukinihitaji pia kuja Mafia utanipata. Na ukinihitaji pia utanipata huko nje. Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi ambao kote kote. Salmini ni mtu ambaye anafuata nyayo zangu, ni somo yangu, tuko pamoja hivi close. Kwa hiyo bado tunakwenda tunakwenda tunakwenda, tutafika sehemu na wao watakuwa wanaachiwa kwenda kucheza kampuni nyingine. Kwa hiyo mimi sasa hivi nishafika level, nishapita tayari.
Salmini hapa anasema kila mkali ana mkali wake. Unavomtrain unaiona nafasi kubwa ya kushinda KO?
Ya, nimeiona kwa sababu mpinzani wake tunamkagua. Nadhani najua mimi ni akili nyingi. Kwa hiyo siwezi kulala nikapata usingizi kama sijapata ufumbuzi wa yule bwana anapigwa vipi KO.
Salmini, siku zinakimbia au siku zinaganda kuelekea knockout ya mama?
Siku zinakimbia, kwa wao wenyewe wanasemaga usiku wa deni au kawii kukucha.
Ndio hii kucha kuche kucha kuchele.
Sema watu kama
Yaani ngoja niweke sawa. Ukisema siku zinakimbia zinaganda, sisi tunaona kama zinaganda kwa sababu tushimaliza mazoezi. Tunataka muda tu timu hata sasa hivi yani.
Pigana.
Tuambue tuvue suti aingie ulingoni.
Yeah.
Sema watu kama wanatia mkono afu wanatoa, masikia pambano mara huyu kachomoa, huyu kafanya nini? Hamna zile clip zinawatisha sana.
Si unajua kuna mafia na mafua, afu sisi tuko mafia. Kwa hiyo mazoezi ya kimafia wenyewe unajua bro. Tunafanya mazoezi kweli, tunaumia kweli, mradi pale juu ya ring tuje kurelax. Kwa hiyo mazoezi tunayofanya lazima tu wachomoe.
Messi mara mwisho kuona ni Warehouse pale. Ulicheza katika pambano ambalo Asemele na Selemani Green walicheza main card. Tokea hapo watu hawajakuona. Unaweza kuambia watu kimya chako kinatokana na nini na unategemea kurudi na pambano gani hivi karibuni au tusubiri mwaka upinduke?
Mimi sidhani kama nitaacha mpaka mwaka upinduke, hapana. Ila na msemo wangu mmoja huwa nasemaga mara nyingi ukinifuatilia kwamba kitamu uliwa kwa hamu. Kitamu huwezi kula kila siku, hakiwezi tena kwa kitamu. Kwa kile kitamu utakuwa kile kwa hamu. Mfano mzuri biriani la leo Ijumaa kwa Ijumaa. Kwani nashindwa kupikwa Jumatatu au Jumatatu alitoiva? Sababu ni kitamu tukila kwa hamu.
Mimi vitu vyake nimeona unacheka, msikia biliani unacheka. Vitu vyako ni nini biliani?
Ninachopenda mimi anapenda yeye.
Si unajua tena yani anachopenda somo wangu ndo ninachopenda mimi. Kwa maana si unajua si mchezo wetu, yani ni burudani. Ukitaka utapigwa, utaki utapigwa.
Upangi twapanga. Upangi twapanga.
Tuweke sawa. Hivi ni nani sultani wa Tanga?
Sultana wa Tanga.
Kwa story kuna mtu yeye ndo anasema ndo mwenye Tanga yake, na nyie pale ni nyumbani kwenu, vitu vyenu viko pale. Mnakubaliana kwamba huyo anajisema yeye ni sultani wa Tanga, mnakubali kwamba yeye ni sultani wa Tanga ama Tanga ina sultani, kila mmoja anaipambania sehemu yake?
Sifa ni kusifiwa, sio kujisifia.
Kabisa.
Kwa hiyo hili swali wapeleke wadau wa ngumi, wadau wa michezo, watakupa majibu kamili. Huwezi kusema Coastal Union ndio timu bora Tanga. Zipo ambazo zinaweza kumfunga hata Coastal Union.
Kwako Salimini, comment yako.
Mi comment yangu anasema anayejua siku zote ajisifii, ila mashabiki ndo wanamsifia. Kwa mwenyewe unaona Sultani wa Tanga nyie nani kwa ngumi na kwa mashabiki.
Penzi ya mashabiki.
Yaani tuseme kipenzi cha mashabiki. Na mimi kwa ufupi naweza nikasema somo wangu hapa Salim Mtango.
Yaani Mtango Messi anamzidi Hassan Mwakinyo kwa mashabiki Tanga, Tanga nzima Tanga.
Mimi naomba swali hilo nikurudishie mwenyewe, kati ya Hassan Mwakinyo na Salimu Mtango, nani unaona anajua ngumi?
Kati ya Salim Mtango na Hassan Mwakinyo nani anajua ngumi? Hilo ni swali la mashabiki. Tutakutana na comment.
Na wewe pia ni shabiki wa ngumi. Na wewe pia ni shabiki wa ngumi.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Na wewe pia ni shabiki wa ngumi vile vile.
Lakini hapa ni mwandishi wa habari.
Na pia ni shabiki. Kwa hiyo naomba kwenye comment zako na pia yako iwepo niione.
Yeah, wewe pia usike. Katika komenti tukuone wewe pia ukihusika.
Ugomvi huu.
Hamna.
Sasa mbona tuchanganyisha sisi tuseme? Mbona tuchanganyisha sisi tuseme eh?
Sisi si kazi yenu. Nyinyi si kazi yenu.
Si kazi yetu kupigana na sio kucomment. Mbona kasi ndo tucomment sasa?
Lakini nyinyi si mkikono na mimi bwana Tanga ya kwangu.
Mimi siwezi kuona, mnaona ninyi wa huko nje.
Au Tanga mmemwachia Odo.
Na hatujamwachia Tanga mtu yote. Sawa, ikitakiwa kugombania tutaigombania, ikitakiwa kuitetea tutaitetea. Lakini sasa sisi hatuoni, nyinyi ndio mnaona. Sababu hata za mpira pia wakitoka pale wanafundishwa na kocha. Kwa nini wasijifundishe wenyewe pale ndani wakati matatizo wanayaona wenyewe? Kwa sisi hatujioni, nyinyi ndio mnatuona zaidi ya hapo. Ikiwa wewe ni mmoja wapo.
Lakini Sultani wa Tanga hajawahi kuzungumza kokote ama kutaja majina yenu kama nyinyi ni mabondia bora. Huwa inakuumizeni kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, haiwezi kutuumiza. Kwa sababu ili usifiwe, ili ufike unahitaji maadui. Yaani ili ufanikiwe unahitaji maadui, ili ufanikiwe unahitaji marafiki. Kwa hiyo maadui na marafiki wanatakiwa wapo. Akitokea mtu akikusifia chukulia kawaida, akitokea mtu akikuponda chukulia kawaida. Yaani sifa iwe changamoto, sawa, kashfa ziwe changamoto.
Kwako Salimini, kwako unalichukuliaje? Ni bondia mchanga ambao unachipukia na una ndoto kufanya vizuri. Ukimuona mtu kama Mwakinyo ambaye ni title lakini hataji kokote jina lako kama ni bondia bora au ambaye bondia anayekuona siku za usoni, inakukata kwa namna moja ama nyingine?
Mi kwa maana najiandaa na mimi siku zote na kampuni yangu. Kwa hiyo Kama wewe hapo tayari hapo ushanitaja kwa mimi bondia mchanga na bondia bora. Tayari hapo wewe
Tosha kabisa.
Yani inatosha kabisa. Sio lazima kila mtu anisifie, sio kila mtu alitaje jina langu kwa uzuri, hamna. Ukitaka kufika lazima ukutane na machafu na mazuri. Kwa mimi kwangu naona kawaida. Ya.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi napenda kwamba kuambia next fight na jambo jipya nimewaletea. Kwa hiyo msikate tamaa wala msivunjike moyo. Mimi nipo na nitaendelea kuwepo kwenye boxing na miaka 15 bado kabisa sijaimaliza, na sidhani kama nitaimaliza leo wala kesho. Na kila siku mimi ni mua, yani unajua mua kila ukizeeka ndo unazidi kuwa mtamu. Sawa, yani kila ukizeeka, yani sio mtamu mwanzo, kila ukizeeka ndo unazidi kuwa mtamu. Biriani limechanganywa na nazi, ngoja utaona kinachotokea. Tukutane mwezi wa 11.
Salmini, zungumza na mashabiki zako.
Mashabiki zangu tutegemee ushindi. Kwa maana nyie ndo watu wa kwanza kunipa mimi ushindi kabla ya pale juu. Kwa hiyo naomba katika siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 10 muweze kujitokeza. Na mimi sitoangusha, inshallah naweza nikafanya vizuri zaidi ya game iliyopita. Yeah.
Ni Salmini na Salimu Mtange hapa, tumepiga nao story, amezungumza vitu vingi sana, yaliyokuwa mazuri yachukue, kisa amekukera yachane nayo. Lakini naondoka na swali moja tu. Salimu Mtange, Hasani Mwakinyo, yupi ni bondia bora? Ni swali ambalo nimeulizwa hapa kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari, siruhusiwi kujibu chochote. Nimerudisha kwenu. Kwa nyinyi ndo mtajibu. Au unasemaje? Ibra yuko hapa. Ibra, tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Yeah?
Tuko vizuri kabisa. Naam. Sawa, okay.
Wewe nipige story na Ibra.